Yes bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika chaneli yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii leo naenda kukupa jumla ya wachezaji ambao wameondoka au wamepewa mkono kwa heri ndani ya Young Africans, lakini pia wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba ndani ya Young Africans, lakini pia bila kuwasahau wachezaji wapya ambao wameweza kutambulishwa na kuongeza na kusaini ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Tutakuwa na takriban dakika 17 ambazo nitakupa zile taarifa ambazo umekuwa ukizitafuta kwa hamu kweli kweli, na hapa ndipo sehemu sahihi kabisa, ndiyo sehemu salama kabisa pa kupata hizo habari moto moto. Lakini niendelee kukushukuru kwa kuendelea kutusapoti, kwa kuendelea kuwa karibu kabisa na BeaTV. Wewe ni mtu bora sana, wewe ni mtu mwema kabisa kwa kuendelea kutusupport na kutuunga mkono channel yetu na kuiunga mkono channel yetu ya BeaTV. So make sure una subscribe, una like, una share pia na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujira kuteni kwenye mitandao ya kijamii ambazo tunazipandisha kupitia channel yetu bora sana hii ya BeaTV. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye amepewa mkono kwa heri kabla ya kuangazia wachezaji wapya na wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba na Young Africans ni Dr. Khalid Aucho. Dr. Khalid Aucho ambaye amepewa mkono wa kwaheri na mchezaji huyo anaelekea Vietnam kwa ajili ya kujiunga na timu moja ambayo imeweza kuweka ofa babu kubwa kwelikweli. Na Dr. Khalid Aucho kuondoka ndani ya Young Africans sio kwamba Young Africans haikuhitaji huduma yake, bali uongozi wa Young Africans, I mean Dr. Khalid Aucho aliona ni muda sahihi sasa wa kuondoka ndani ya Young Africans na kwenda kuvuna mpunga zaidi ambao alikuwa akiupata ndani ya Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amepewa mkono kwa heri na mchezaji huyo atajiunga na Singida Black Stars ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Jonas Gerard Mkude. Gwiji kweli kweli, legend katika soka la Tanzania, Jonas Gerard Mkude ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, alitokea Simba akajiunga ndani ya Young Africans. Young Africans tayari imempa mkono wa kwaheri na hatokuwa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026, na mchezaji huyo atajiunga na Singida Black Stars. Singida Black Stars ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya soka Tanzania. Jonas Gerard Mkude ambaye alijiunga na Young Africans kwenye msimu wa 2023 2024 ni sasa rasmi amepewa mkono wa kwaheri au na Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari nao Young Africans washampa mkono wa kwaheri, haikuona umuhimu wa kumuongezea mkataba wa kuendelea kubaki katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ni mwamba wa Lusaka Chama Clatous. Chama Clatous ambaye alisaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya viunga hivyo vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa 2023 2024 2025. Baada ya msimu huu kumalizika, Young Africans haikuona umuhimu sasa wa kumuongezea mkataba mchezaji huyo au mwamba huyo, licha ya Chama Clatous kuwa na profile kubwa, kuwa na historia kubwa sana katika soka la Tanzania, lakini Young Africans haikuona umuhimu wa kumuongezea mkataba hivyo, na mchezaji huyo ameondoka ndani ya Young Africans kama free agent baada ya mkataba wake kumalizika. Mwamba huyo ambaye alikuwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja akitokea Simba Sport Club, so mkataba wake uliweza kumalizika. Lakini mchezaji ambaye ameuzwa, yani ameuzwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili na wachezaji ambao wameweza kupewa mkono kwa wameweza kupewa thank you ni Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou. Stephane Aziz Ki ambaye aliondoka mwishoni mwa mwezi wa 5 akielekea kwenye kikosi cha Wydad Athletic Casablanca ambaye anashiriki ligi kuu ya Morocco. Stephane Aziz Ki ambaye aliuzwa kwa bilioni 1 na milioni 700 katika kikosi hicho cha Wydad Casablanca. So ni ndiye mchezaji pekee ambaye ameweza kuuzwa kwenye mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenda katika kikosi cha Wydad Casablanca. Stephane Aziz Ki ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili katika kikosi cha Wydad Athletic Casablanca, ambapo mchezaji huyo ameweza kuuzwa. Young Africans wameweza kupata bilioni 1 na milioni 700 katika akaunti yao au katika akaunti ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye Young Africans wamempa mkono wa kwaheri, na huyu ndiye mchezaji wa kwanza kabisa.
Kabisa kupewa mkono wa kwaheri ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ambaye alipewa mkono wa kwaheri muda sana kabisa, na mchezaji huyo tayari amepata timu huko Ulaya na tayari ameshaanza mazoezi na timu yake hiyo ambayo timu yake mpya ambayo imeweza kumsajili. Kennedy Musonda ambaye ameondoka kama free agent na Young Africans haikuwa na umuhimu wa kumbakiza Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ambaye hajapata nafasi mara kwa mara katika msimu wa 2024-25 na mchango wake ulikuwa ni mdogo sana. Young Africans iliona ni muda sahihi sasa wa kumwachia Kennedy Musonda na kumtakia kila la heri huko aendako baada ya mkataba wake kuweza kumalizika katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kupewa mkono kwa heri ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya Young Africans, lakini hapa tunaenda kuangazia wachezaji ambao wameweza kuongezewa mkataba ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye hapo jana ameweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji ambaye ameweza kuongeza mkataba ndani ya mabingwa hao ni Israel Patrick Mwenda. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri mno. Young Africans haikuona kwamba imeona kwamba huyu ndiye mchezaji muhimu kabisa na ndiye mchezaji ambaye inabidi tusimwache tu hivi hivi. Kena ni Israel Patrick Mwenda ambaye ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 hapo jana na ataitumikia Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyo ambaye alikuwa kwa mkopo ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars. So mchezaji huyo baada ya msimu 2024-25 kumalizika alikuwa free agent na I mean hakuwa free agent, alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars, na ndio maana profile yake aliweza kuiondoa na kuweka profile ya akiwa na Singida Black Stars. So baada ya kuongeza mkataba ndani ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, sasa Israel Patrick Mwenda aliweza kubadilisha tena profile yake na kuandika mchezaji wa sehemu Young Africans, lakini pia na kuweka picha akiwa na uzi wa Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya Basi, the Zanzibar Greatest mwamba kutoka Zanzibar. Mudathir Yahya Basi, siku 5 zimepita baada ya kutambulishwa ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuongeza mkataba wa miaka 3 wa kuendelea kusalia, I mean miaka 2 wa kuendelea kusalia katika mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mudathir Yahya Basi ambaye alikuwa akiwaniwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Simba waliweka ofa nzito kwelikweli ambayo ni signing on fee ambayo ni milioni 150, lakini pia na mshahara wa milioni 15, lakini Mudathir Yahya Basi aliipa nguvu kwelikweli Young Africans na kuamua kuongeza mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mudathir Yahya Basi ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, ambaye amekuwa na mchango mzuri kweli kweli akiwa na Young Africans, na Young Africans imeona umuhimu wake mkubwa sana wa kuendelea kubaki katika mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mudathir Yahya Basi ambaye atakuwa akipokea milioni 13 kila mwezi katika mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mara ya kwanza mchezaji huyo alikuwa akipokea mshahara wa milioni 8. So Mudathir Yahya Basi milioni 13 na mshahara wa miaka 2. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari ameongeza mkataba ila mpaka hivi sasa hajatambulishwa rasmi na Young Africans, lakini tayari ameongeza mkataba ni Big Brand Defender BBD Dickson Job. Tayari mchezaji huyo ameongeza mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchango wa Dickson Job ndani ya Young Africans ni mkubwa mno. Mchango wa Dickson Job ndani ya Young Africans, Young Africans wameona ana mchango mkubwa mkubwa sana, na mchezaji huyo ameongeza mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kubaki katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kapteni msaidizi wa kikosi cha wananchi Young Africans Dickson Job kila mwezi atakuwa akipokea milioni 18 ambazo atakuwa akizipokea kwenye akaunti yake kama mshahara wake wa kila mwezi. Lakini pia mchezaji huyo ameweza kuongeza mkataba wa miaka 2, na ikumbukwe Dickson Job alikuwa akiwindwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Dickson Job alisitisha Ofa zote za vilabu ambavyo vilikuwa vikimhitaji na kuwapa kipaumbele namba moja mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Dickson Job kuwapa kipaumbele namba moja kabisa Young Africans. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa wa miaka miwili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Duke Abuya. Duke Abuya mwamba ambaye huyu hapo yupo na Prince Mpumelelo Dube, lakini upande wake wa kushoto yupo Dr. Khalid Aucho. Duke Abuya ambaye hapo juzi ameweza kutambulishwa tena katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Duke Abuya ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki katika mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Duke Abuya mchango wake umekuwa ni mkubwa, mchango wake umekuwa ni bora sana, na Young Africans imeona ni muda sahihi wa kuendelea kumwongezea au kuendelea kuwa naye katika kikosi hicho au katika uzi wa kijani na njano katika mabingwa mara 31 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Duke Abuya hapo juzi ameweza kutambulishwa rasmi na ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili, au sio bwana? Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa mwamba ambaye anaitwa Mbappe Wakindu kutokea DRC ya Congo, mchezaji wa zamani wa AC Maniema, Maxi Mpia Nzengeli, au sio bwana? Maxi Mpia Nzengeli ambaye amesaini mkataba wa miaka mitatu na ameweza kutambulishwa katika peji rasmi ya Young Africans na ameweza kutambulishwa na Young Africans kama mchezaji ambaye ameweza kuongeza mkataba katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maxi Mpia Nzengeli ataendelea kudumu na kusalia katika kikosi cha wananchi Young Africans licha ya ofa nzito kwelikweli kutoka kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Simba Sport Club ikilikuwa ikipambana kuhitaji huduma yake, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Kaizer Chiefs walikuwa wakipambana, Azam FC walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, na Maxi Mpia Nzengeli kukamilisha mazungumzo na kila kitu na mkataba ukasainiwa, mkataba wa miaka mitatu wa kuendelea kukitumikia kikosi au kuendelea kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe kwamba Maxi Mpia Nzengeli kwa miaka miwili ambayo ameweza kudumu ndani ya Young Africans alikuwa kwa mkopo akitokea katika kikosi cha AC Maniema. So AC Maniema na Young Africans kila kitu kimekamilika na mchezaji huyo ni mchezaji halali kabisa kabisa wa Young Africans na sio mchezaji wa mkopo, sio mchezaji wa nini, lakini hii mchezaji huyo ni mchezaji halali kabisa wa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yanazidi kuwa ni mazito, mambo yanazidi kuwa bora sana, na burudani ya Maxi Mpia Nzengeli itaendelea kutanda na kujili katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka mitatu na kuendelea kuwapa furaha wananchi Young Africans. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa na profile kubwa, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana sana, au sio bwana? Lakini pia mchezaji mwingine ni Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, au sio bwana? Licha ya mchezaji huyo kuwa na majeraha ya mara kwa mara, licha ya mchezaji huyo kuto kucheza mechi nyingi sana katika msimu uliopita, licha ya kuzikosa mechi nyingi sana katika msimu uliopita, lakini Young Africans imeona ni muda sahihi na imeona ni mtu sahihi kabisa wa kuendelea kubaki naye na kuendelea kuwa naye katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mchango wake ni mkubwa ukiachana na majeraha ambayo yanamwandama mara kwa mara, lakini kiwango cha Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula ni kikubwa sana, na Young Africans wameona ni muda sahihi wa kuendelea kubaki na mchezaji huyo Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, ambapo mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Kipindi anatua ndani ya Young Africans, mchezaji huyo Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini mkataba wake uliweza kumalizika baada ya msimu wa 2024-2025 kumalizika, na mchezaji huyo pia ameweza kusaini mkataba mwingine wa miaka miwili wa kuendelea kusalia ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, huduma yake itaendelea kusalia ndani ya viunga vya wananchi ndani ya Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kazi Professor Pacome Peodoh Zouzoua, mwamba kutoka Ivory Coast. Pacome Zouzoua ambaye siku 7 zimepita ambapo mchezaji huyo aliweza kutambulishwa rasmi pia, na mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili, na mchezaji huyo atakuwa akipokea milioni 35 kila mwezi akiwa na kikosi, akiwa na uzi wa wananchi Young Africans. Ubora mkubwa, mchango mkubwa sana sana wa Pacome Zouzoua Umewafanya Young Africans kuendelea kubaki na Pacome Zouzoua na kumshawishi kwa kiasi kikubwa sana, ambapo Young Africans wametumia nguvu kubwa sana na wamekutana na vigingi vizito kwelikweli mpaka kumshawishi Pacome Zouzoua kuongeza mkataba. Ikumbukwe Pacome Zouzoua alikuwa akiwindwa na Simba Sport Club, aliwekewa na ofa nzito kwelikweli ya Pacome Zouzoua kutua ndani ya Simba, na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikinajiri na kuteni kwenye mitandao ya kijamii kwamba Pacome Zouzoua tayari amesaini Simba, kwamba Pacome Zouzoua atatua Simba. Lakini Engineer Saidi aliweza kuziba zile tetesi zote ambazo zilikuwa zikijiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, na Pacome Zouzoua akaweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Mateso na tabu kwa mabeki wa ligi kuu soka Tanzania bara yataendelea pale pale ye alipoishia baada ya msimu 2024-2025 kumalizika. Pacome Zouzoua ataendeleza mateso yake kama mabeki wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka miwili mpaka 2027. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika na mchezaji huyo tayari ameshatambulishwa ndani ya viunga hivyo vya wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, na mchezaji huyo ataendelea kusalia ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchango wake umekuwa ni mkubwa sana sasa kwenye misimu miwili ambayo ameweza kuwatumikia Young Africans, ambapo msimu uliopita 2024-2025 ameonyesha performance kubwa sana na ndiye mchezaji ambaye anatajwa kuwa mchezaji bora wa msimu huu 2024 2025. Lakini pia mchezaji mwingine ni Djigui Diarra, screen protector. Issue ya Djigui Diarra ipo vipi? Djigui Diarra alisaini mkataba wa miaka mitatu wa kukitumikia kikosi cha Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha la kwenye msimu 2023 2024, 2024 2025, mchezaji huyu aliweza kusaini mkataba wa miaka mitatu. Lakini zipo tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikijina kuteni kwenye mitandao ya kijamii kwamba Djigui Diarra ataondoka ndani ya Young Africans, lakini nikwambie tu kwamba kila kitu kilikamilika na maongezi kati ya Djigui Diarra kuendelea kubaki ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara yalikamilika na kila kitu kikawa done, licha ya mchezaji huyo kuwa na mkataba mpaka 2027. Lakini zipo tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikijina kuteni kwenye mitandao ya kijamii kwamba Djigui Diarra anahitajika na timu nyingi na Djigui Diarra kwamba ataondoka ndani ya Young Africans. Lakini hivi sasa wiki tatu zimepita, Djigui Diarra aliweza kuweka wazi kwamba yeye ni mchezaji wa Young Africans na ataendelea kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka mkataba wake ambapo utaweza kumalizika mpaka 2027. Hii ni burudani, hii ni ofa kubwa kwelikweli, na hii ni furaha kubwa kwa wananchi Young Africans kuona wachezaji wao wa muhimu kabisa wanaendelea kusalia na kubaki katika mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wachezaji hao wote ambao nimeweza kukupa wameweza kuongeza mkataba, lakini wengine wameweza kuondoka ndani na wameweza kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Young Africans. So make sure una subscribe, una like, una share na comment hizo kwa kwanza kupata zile updates zetu na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni BeaTV.